Kitakambi katika eneo la Mavueni, kaunti ya Kilifi, na ametujuza mengi tu kuhusiana na mchungaji Ezekiel. Sasa kwa wiki ya pili mfululizo, ufukuzi wa mili unaendelea katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi, ambapo mwanahabari wetu Kevin Mutai amekuwa akikita kambi na sasa tunaelekea kwake tusikie ni yepi mageni ambayo yamejiri hii leo. Kevin, jana mkazuiliwa kuingia katika nyumba ya Mackenzie. Je, leo ni afueni ama swala ni lilo hilo tu?
Naam, shukran sana Frida. Mtazamaji, hadi sasa ama kufikia sasa hakuna miili imeweza kufukuliwa, shughuli hiyo ikiendelea katika eneo moja hapa Shakahola ndani ya msitu huu wa makao ya afisa wa GSU aliyeacha ama wanahabari ili kuweza kutoa ripoti za kila siku kuhusu operesheni hiyo. Kumbuka kwamba kumekuwa pia na operesheni ya kuweza kuokoa watu ambao wanaaminika bado wanashiriki katika mfungo huo, na kutokana na ripoti tulizopata jana ni kwamba hadi sasa idadi jumla ya watu 39 wameweza kuokolewa, huku miili ya wafu ikifika jumla ya 98, na hapa ndipo ambapo maafisa wa usalama pamoja na hata baadhi tu ya familia ya wale watu ambao wanasemekana bado wamo humu ndani wameweza kufika hapa ili kuweza kutoa habari kuwahusu wale wamo ndani, na vile vile maafisa hao kuweza kushirikiana na wale ambao wako ndani ya msitu ili kuweza kuchangia katika operesheni hiyo ya kuokoa watu. Hussein Khalid hapa nikizungumza naye ambaye ni pia ni mmoja tu wa wale wadau ama wanaharakati ambao wa kutetea haki za kibinadamu ambao wamekuwa nasi tangu kuanza kwa shughuli hii. Hiyo jana tuliweza kubanwa kuingia kule ndani. Je, kama kituo cha kutetea haki za kibinadamu, je, pengine kauli hiyo waona vipi, hasa kwa sababu inasemekana kwamba huenda zile ripoti ama idadi kamili ya miili nayo ama operesheni inavyoendeshwa kule ndani inaweza kukinzana na jinsi hali ilivyo mle ndani. Je, pengine kwa kauli yako waona vipi hatua hiyo serikali imechukua?
Naam, ni kweli kabisa. Japokuwa tunafahamu umuhimu wa serikali kuendeleza kazi zao bila kuingiliwa kati, lakini tukumbuke kwamba uhuru na haki ya kueleza wananchi yanayofanyika ni mambo ambayo lazima tuweze kuyatilia maanani. Sisi tuna imani kwamba kuwepo kwa wanahabari na kuwepo kwa washikadau kutasaidia ili ule ukweli ujulikane na hizi habari ziweze kufika. Tukumbuke kwamba Kevin, kila watu wanapopata ufahamu ya yale yanayoendelea ndio tunazuia mambo kama haya kutokea tena. Ikiwa tutakuwa na hali ya kuweka siri, hali ya kukataa kutoa habari, ni kumaanisha watu hawatapata kuelewa kiundani yale yaliyotokea, na huenda mengine kama haya yakaweza kufanyika tena kirahisi. Kwa hivyo bado tunashinikiza serikali wahakikishe kuna ule uwazi, waruhusu wanahabari waweze kufika pale, zile habari zijulikane, kuwe na kila mtu anafahamu yale yaliyofanyika, ili tuzuie sote kwa pamoja kama nchi moja mambo kama haya kutokea tena.
Hiyo jana tuliweza kuona kwamba miili 8 ya watoto iliweza kufukuliwa katika makao yake Paul Mackenzie, na hivi leo pia inaarifiwa kwamba wako katika shughuli hiyo hiyo katika maeneo ambayo yanaaminika kuwa ya afisa wa GSU. Je, pengine na ambao pia ni watoto, hali hii pengine inatoa jumbe gani?
Ujumbe unaotoka ni kwamba inaonekana kwanza walilenga sana watoto, kwa sababu miili ya jana yote ilikuwa ni miili ya watoto na ilikuwa imezikwa maeneo ya karibu karibu. Leo hii vile vile kama ulivyoelezea awali kiusawa kabisa, wameenda katika sehemu ambayo ilikuwa inamilikiwa na huyu afisa aliyekuwa GSU. Kwa hivyo juhudi hizo bado zinaendelea pale. Tukumbuke kwamba pale tulipoondoka, pale ambapo kulikuwa kunaendelea kufukuliwa, bado kulikuwa na ishara ya kwamba kuna maeneo mengine watu walikuwa wamezikwa mule. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba bado hii shughuli inaendelea, huenda ikawa bado kuna miili mingine bado imezikwa. Ni tuhakikishe kuna uwazi, tuhakikishe kila mtu ameweza kushiriki ili tusaidiane kama nchi kuweza kuliangazia hili swala ambalo limezua utata sana.
Pia tumeona kwamba idadi ya maafisa wa polisi wameweza kuongezwa na hasa wale kutoka kitengo cha GSU wameweza kufika katika eneo hili na kuzama ndani ya msitu. Je, pengine umeweza kupata ripoti zozote hasa kwa wale ambao wanaendelea kuokolewa ambao wanaaminika kwamba wanaendelea kushiriki mfungo, na hasa ikizingatiwa kwamba inasemekana hii ndio wiki ya mwisho kwa wale baadhi yao ambao kwamba inasemekana kwamba iwapo kama hawataokolewa kwa maharaka upesi basi huenda wakaangamia?
Hadi hivi sasa kulingana na habari tulizopewa hapa ni kwamba hakuna manusura wowote waliopatikana, lakini sisi tunajua kwamba kuna watu humu ndani.
Na tumekuwa tukishirikiana na serikali kutoa hizi habari. Kuna wale maafisa tulikuwa nao hapa, na tuna wasiwasi mkubwa kwamba serikali haijatilia msisitizo, haijatilia maanani kule kutafuta na kuokoa, na hilo ni swala ambalo linapelekea kwetu kuwa na wasiwasi, kwa sababu kila siku zinapopita basi huenda tukawa tunapoteza maisha ya wengine ikiwa hatutaongeza bidii katika kutafuta na kuokoa walioko ndani.
Asante sana Hussein. Frida, pia leo kumeongezeka idadi ya watu wa mashirika ambayo yanaendelea kufika katika eneo hili la Shakahola, na hii leo tunaona kwamba kuna baadhi ya maafisa kutoka baraza la MCK, baraza linahusika na masuala ya wanahabari, na naona pia maafisa wameweza kutuletea wanahabari vitafunio, na ni shukrani sana. Pengine tu kufika kwako umeweza kupata nini hasa, ni taswira ambayo umejionea kama shirika ni nini ama baraza hili la MCK ni nini hasa, ni jumbe gani ambazo unaweza kueleza Wakenya?
Naam, Kevin, tulianza na pale kwa mochari Malindi na tumeona hali si nzuri sana. Kwa hivyo waandishi wa habari wanapitia magumu kama vile ambavyo nilivyosema, na pia hapa tulipo mpaka kule Shakahola ndani kwenye msitu kuna kilomita kadhaa, so kumaanisha waandishi kukaa huku nje, information nyingi sana kuna uwezekano mtakosa. So tunazidi tu kuomba serikali watupatie ruhusa waandishi wasonge tu karibu kidogo, lakini na mikakati ambayo itakuwa imewekwa itasaidia sana kwenye kazi hii. Yeah.
Na pengine mwisho kabisa, pengine ni mipango ipi mmeweka ili kuweza kusaidia katika ushauri kwa wale wanahabari, kwa sababu baadhi yao wanasema wanaathirika sana na jinsi ama picha ambazo wameona, taswira zima ya ufukuzi wa miili?
Tulizungumza na waandishi wa habari including wewe mwenyewe na wale wenzako, na tumekuwa tukizungumza nao tangu wiki iliyopita, na sasa vile ambavyo nilivyotaja hapo awali, tumepanga mikakati ya kuhakikisha kuwa watafanyiwa hiyo psychosocial counseling, kuhakikisha kuwa wataweza wajua hiyo counseling inasaidia, maanake hii ni jambo ambao hawakutarajia. Kwa hivyo kuna vile ambavyo kuna wale wataalam tutawa engage waweze kuwa counsel, waweze kuwaweka kwa hali ambayo inastahili. Maanake hii hali ya kukava, kuona kila siku maiti, nyama mtu hawezi kula, harufu nao ndio hiyo, si hali nzuri sana. So tunaelewa kazi ni ngumu, lakini pande yetu kama Media Council of Kenya pia tunajaribu kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kuwa mtaweza kufanya kazi yenu vizuri na pia kule mbele mazingira itakuwa iko sawa.
Asante sana Maureen Mudi. Na Frida, hapa bado tumeweka hema ya NTV katika eneo hili la Shakahola, na pengine tu kumalizia ni kuweza kuwathibitishia watazamaji wetu kwamba hadi sasa idadi ya wafu wa eneo hili la, ama walioaga baada ya kushiriki katika mfungo wa dhehebu la Good News International imefika idadi jumla ya miili ama watu 98, huku pia ikisemekana kwamba 39 kati yao wameweza kuokolewa na wako katika maeneo tofauti wakiweza kupokea matibabu, na vile vile watu 22 pia kuweza kutiwa mbaroni na wanasaidia polisi katika uchunguzi unaoendelea katika ile azma ya kuweza kuwatafuta zaidi wahalifu ambao wanaaminika bado wako ndani ya msitu huu wa Chakama. Ni hayo tu kwa sasa Frida, mengi bado tutazidi kupata na kupokea na tutawapa watazamaji wetu katika taarifa zetu za hapo baadaye saa 1 na hata saa 3. Frida.
Asante sana Kevin, sisi tunawapatia kongole kwa kazi njema ambayo mnaifanya.